Kumekuwa na changamoto nyingi za kutatua, za kushauri kati ya mtendaji na mwenyekiti wa kijiji. Kapemba oye! Yaani imekuwa ni ofisi ambayo ina mkinzano kiasi kwamba inapelekea hata maendeleo ndani ya kijiji cha Kapemba kutokuwa na msukumo. Kapemba safi safi. Alikuwepo aliyekaimu nafasi ya utendaji alikuwa ni mwalimu mkuu. Kipindi yupo kwenye madaraka hayo, shughuli za kiserikali zilikuwa zinakwenda vizuri sana ndani ya kijiji hiki cha Kapemba. Lakini pia na mimi au sisi kama chama tumekuwa tukilalamikiwa sana na kamati ya ujenzi kwamba inatengwa pale ambapo sasa inafika kwenye ushirikishwaji wakati shughuli zinaendelea za kiserikali katika maeneo ya Kapemba.
Hazingatii misingi ya utawala bora. Mambo mengi anafanya bila kushirikisha, na mwisho wa siku mambo yanakwama au yanakwenda ndivyo sivyo. Nasema uongo ndugu zangu?
Mtendaji hawezi kufanya hizi kazi peke yake, sio utaratibu. Ni kutengeneza manunguniko kwa wananchi, ni kutengeneza mianya na fursa za kutuibia. Hilo halikubaliki, hilo halikubaliki. Mmesikia malalamiko ya wananchi, kakaeni na mtendaji, fuatilieni, tazameni. Ninachokitaka mimi na serikali yote ya wilaya ni kuona mradi unaisha wenye thamani ambayo Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan alitoa fedha kwa ajili ya wananchi. Hicho ndicho tunachokitaka. Tumechelewa sana. Tumechelewa sana. Leo tunakaa zaidi ya wiki 2 hatuna simenti. Simenti imeisha madukani. Sasa amejua tunakuja, amekwepa kusingizia simenti. Afisa tarafa amekuja mara kadhaa anamkwepa kwa sababu anajua wananchi watalalamika. Hapana, sio sawa sawa. Sio sawa sawa. Tunahitaji watendaji wanaojali mipango, wanaojali utaratibu, wanaojali na kuzingatia maslahi ya wananchi ambayo rais wao anapambana usiku na mchana kutafuta fedha na kuleta, sio watendaji ambao fedha ikija anaanza kuona kwamba ni fursa kwake. Hapana, sio sawa sawa.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nikuhakikishie kuanzia leo tunapotoka hapa, hatua stahiki za kinidhamu, lakini hatua zinazotakiwa tunakwenda kuzichukua sisi kama halmashauri bila kwa kufuata sheria, taratibu na kanuni za utumishi wa umma. Na nipende kuwahakikishia wananchi, hakuna mtu yoyote ambayo yuko juu ya sheria. Lakini vile vile kamati iliyoko hapa kwa ajili ya ujenzi ina mamlaka na iko kwenye sheria ya PPRA ukurasa wa 12 mpaka wa 17, na kamati zile zinafahamika kisheria. Zinatakiwepo kuwa na leje ya mali ambayo itakuwa inapokea vifaa vyote vitakavyokuwa vinaletwa na kuwepo na issue voucher ambayo vifaa vile vitakuwa vinatolewa ili kuja kwa fundi ambaye anajenga. Nipende kufikia mwisho kabisa kwamba kamati iliyoko hapa ina mamlaka rasmi kisheria, lakini mimi kama kwa niaba ya mkurugenzi mtendaji wa halmashauri Shaban J Juma, tunakwenda kuhakikisha kwamba mtendaji huyu anafuata maelekezo yale ya kisheria na taratibu za kazi, lakini na hatua za kinidhamu zinakwenda kuchukuliwa kadri itakavyoonekana changamoto zilizoonekana.